Bwana, mbele yako ni shabiki mkubwa wa Simba MZEE Mtitu, lakini pia mwanachama wa Simba. Si shabiki alafu mwanachama pia.
Mimi sio shabiki.
Nilitaka kusema leo MZEE Mtitu anakataa kwamba yeye sio shabiki wa Simba.
Mimi sio shabiki. Mimi mwanachama wa Simba, mwanachama hai na mwanachama nguli. Kadi yangu ina karibu miaka 30 sasa toka nilipopata kadi. Unaniambiaje kwamba mimi shabiki? Mimi sio shabiki wa kushabikia huku niondoke.
Sasa ili uwe mwanachama si lazima uwe shabiki kwanza?
Ishapita sasa. Ili kuwa shabiki mimi nishaondoka. Sipo. Na ndio maana unaona kuna kadi zinatolewa za mashabiki, baadaye wawe wanachama. Mimi nina kadi ya mashabiki? Sina.
Bwana, kwanza niseme pole sana MZEE Mtitu.
Usinipe pole kwanza. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama na kuzungumza na vyombo hivi leo. Ila ninasononeka jambo moja na nyinyi, kuna vitu vingine nikizungumza nyinyi hamvitoi. Si umenielewa? Sasa hivi vitu mimi nashangaa, sawa mko kwenye utaratibu wa mambo ya mitandao. Lakini sasa sio jambo baya linalozungumzwa, kwa nini msitoe? Mnatoa kwa baadhi ya watu wenu ambao mnasema huyu nitamtoa. Sasa baadaye unakuja unanihoji mimi. Sasa mimi nashangaa hapo. Sio umenielewa? Katika pole yako unayonipa nashukuru. Sasa zaidi ya hayo nasubiri wewe sasa.
Unasubiri mimi. Bwana, huwa mara nyingi tunazungumza, unazungumzia ubora wa Simba, unazungumzia ubora wa Robertinho. Tumekiona kilichotokea jana. Simba ambayo unazungumza siku zote kwa ubora, timu bora, jana imekutana na kisanga kizito. Wanakuambia El Nino, mabao 5-1 dhidi ya mtani wako.
Kwanza kuzungumzia Robertinho sio bora, mimi sio fani yangu. Kwa sababu Robertinho mtaalamu, mimi sina utaalamu wowote wa ualimu wa mpira. Isipokuwa mimi mzungumzaji katika mpira, labda katika kuona. Lakini Robertinho usimzungumze eti mimi hapa ni mjadili, hapana. Labda mimi uniulize mechi ya jana kama niliangalia na kama niliona makosa vipi, ndo niulize. Ukiniuliza swala la kocha, mimi sio mtaalamu wa mwalimu. Katika mechi ya jana kufungwa, mimi nakubali imefungwa, ndo mchezo. Na sio kusema kwamba Simba si bora, hapana. Isipokuwa mechi za Simba na Yanga huwa tunajua wenyewe namna gani unafungwa. Kuna muda unajua kwamba leo jahazi linazama
Kwa hiyo wataka kusema MZEE Mtitu, mechi ya jana ulijua kabisa kwamba leo unaenda kufungwa na Yanga.
mapema tu, wala sio
Kwa nini? Shida ulionea wapi?
shida nilio. Unajua wenyewe mnaweza mkaona shida labda ilikuwepo kwa nini shida wakisha kuwahi wenzio nje, mwenzio akisha kuwahi nje. Unajua kuna siku moja niliwahi kuzungumza maneno ya hovyo mpaka baadhi ya viongozi wetu wakanifata. Niliwaambia hivi, mwenyekiti alinifuata ofisini. Niliwaambia kwamba baada ya kufungwa sisi goli 2-1 mwaka ule tulipofungwa na Mayele goli 2-1, nadhani ilikuwa ya FA sijui au Ngao. Nikawaambia nyinyi hamna uwezo wa kumfunga Yanga kama mtajifungia nyinyi peke yenu. Na kama mngekuwa watu sawa sawa, basi mngesema kwamba tunacheza mpira mechi na hasa mechi na Yanga. Uwezo ukasema kwamba mimi nitacheza tu, hakuna wasiwasi. Sasa jana tumewahiwa kwenye mfumo. Kwanza tumewahiwa nje, na haina haja hapa kuzungumza kwamba nje namna gani. Nikisema nje unajua mashindano ya mpira pale unapoambiwa kwamba kuna mchezaji wa 12, basi hiyo ndo nje ya uwanja.
Nje ya uwanja imekuwaje?
Yule wa 12 haingii uwanjani.
Mashabiki
Nje ya uwanja kuna mambo mengi shehe. Nje ya uwanja kuna mambo mengi.
wanataka useme kwamba kuna namna imefanyika jana Yanga kupiga 5.
Namna ipo. Namna ipo.
Na katika kutuwahi basi tumetandikwa kama sisi tulivyowahi mechi ya msimu uliopita tukawapa 2. Sio kwamba timu yao haikuwa bora. Timu iliyofika fainali ya shirikisho alafu unakuja unapigwa 2 na Simba, na Simba ambayo ilikuwa inaonekana sio bora. Kwa hiyo mwenzio akikuwahi nje basi umekwisha.
Ni tano nyingi sana MZEE MTITU.
Hakuna cha tano nyingi, tano ni mfumo tu. Hata wao walishafungwa 5, walishafungwa 6. Si umenielewa? Ila kuna kuwa na maneno ya ziada ya kuzungumza kwamba mlitufunga sijui kulikuwa na mgogoro, mlitufunga sijui tulifukuza timu, lakini ushafanya nini? Ushafanya nini? Ushafungwa.
Bwana, yapo mengi yanazungumzwa ndani ya Simba. Kwanza pila lilikuwa halionekani, pira biriani watu walikuwa hawalioni, watu walikuwa wanafunga lakini wanashinda, lakini ile furaha ya mpira haionekani. Lakini wapo wachezaji ambao kama baadhi ya mashabiki wa Simba hawakubaliani nao kubakia ndani ya Simba. Wapo wachezaji wanazungumzwa na wanatajwa majina kabisa, MZEE MTITU. Hiyo vipi hiyo? Lakini pia wapo ambao wanagusagusa kwenye uongozi, labda kwenye uongozi kutakuwa kuna shida pia.
Mimi kwa wachezaji sipendi sana niingie, kwa sababu ukianza kumkoroga mwanajeshi,
Lakini ukiingia si ndio unarekebisha, ukitoa madhaifu si ndio panarekebishwa.
mimi sio kiongozi.
Lakini wewe ni shabiki na mwanachama, maoni yako huoni yatakuwa na nguvu kusaidia mradi kurekebishwa wapi?
Kama marekebisho kwa uongozi kuwaelekeza, mbona tulishaelekeza mara nyingi? Tulishaelekeza mara nyingi kwamba hapa kunahitaji maboresho, na huko tunakokwenda kwa hii tunavyokwenda hivi na timu hii, kama hakuna maboresho hatuwezi, kwa haya malengo ambayo mnayaweka hatuwezi kwenda popote. Si umenielewa? Kwa hiyo ukianza kumlaumu mwanajeshi uko vitani, alafu ukimwambia wanajeshi hawa hawafai, hawa hawafai, utafanya nini? Matokeo yake sasa wanaweza wakaja wakatupa silaha chini, wanakukomesha. Kwa hiyo mimi kwa wachezaji siwezi kutoa lawama nyingi. Siwezi kutoa lawama nyingi. Kwani mbona kuna mechi nyingi tu wamefanya vizuri. Wachezaji si ndio hawa?
Lakini watu wanalalamika mnashinda, lakini pila ule ambao Simba wameuzoea hauonekani, furaha watu hawana. Kwani MZEE MTITU sikuwa tunazungumza kila siku
Mpira una mipango.
mipango ile ya kucheza mpira ambao haueleweki?
Mwalimu ndo anayejua kwamba leo unaingia na, kwa mfano tumecheza na Waarabu hapa wale Ahli tumetoka 2-2. Sawa. Tumekwenda kule tumefungana 1-1. Mpira haukueleweka? Nakuuliza wewe, mpira haukueleweka?
Kwambia Al Ahly nao mwaka huu kama shughuli hakuna hivi.
Kwa sisi tunavyozungumza sio? Sawa. Kama tunaona la hali shughuli hakuna, tutawaona hapa. Sisi tunaingia kwenye ligi ya mabingwa, basi tutawaona.
Unadhani Yanga hii ambayo imekufunga 5, labda una kitu gani umeiona Yanga
Yanga ni ile ile tu.
ile ile kivipi?
Si kama ilivyo Yanga. Sasa nione vipi? Naiona kama Yanga.
Ya moto.
Hiyo umoto utauzungumza wewe, lakini mimi naiona kama Yanga. Wamepata bahati, wamenifunga 5, wamefikia rekodi, lakini bado 5 ile haikuwa 5 bila. Lakini rekodi ya 2012 wameifika. Na kuna vijana wengi walikuwa hawakuwa bado na upeo wa mpira. Kwa mfano kijana wangu Juma nilimuuliza juzi kwamba wewe katika mazungumzo hapa na chombo kimoja Yoma, akasema kwamba safari hii tutakufungeni 4. Nikamuuliza kwamba wewe kwa umri wako ulionao ulishawahi kuona Simba inafungwa 4 na Yanga? Akasema sijawahi. Na Dosa pia nilimuuliza akasema sijawahi, lakini safari hii nitaona. Sasa amepata bahati, ameona. Nampa hongera, utabiri wake na mawazo yake yamekwenda sambamba. Amepata bahati kuona Simba ikifungwa goli 5, sio 4. Sasa pale 4 amevuka, amepata bahati kuona goli 5. Kwa hiyo unapofungwa unakubali kwamba umefungwa,
Umefungwa kwa mipango na ubora hivi.
vyote vinaingia. Ila sasa wenzetu ukiwaambia kwamba ulifungwa kwa ubora, anakwambia a, tulikuwa na mgogoro.
Yanga
Mgogoro sasa mchezaji naye tulikuwa tunataka kumtoa mtu. Katika mpira hakuna hilo.
Katika mpira ukifungwa tu, we hata uwe na mgogoro ufanye nini, lakini ushafanya nini? Ushafungwa. Kwa hiyo sisi tunakubali tumefungwa jana goli 5-1. Basi yamekwisha.